Niko katika eneo la Majengo, msikiti wa Musa, msikiti ambao hivi sasa jina lake limebadilishwa na kuitwa Masjid Shuhada. Kumekuwa kukishuhudiwa ghasia katika eneo hili na maafisa wa usalama wamejaribu katika ile hali ya kudhibiti hali hii ya wasiwasi na ghasia katika eneo hili. Imeweza kuathiri biashara, na hivi sasa ni kwamba wafanyabiashara wanasema kwamba biashara yao imeweza kurudi nyuma, sio kama vile ilivyokuwa.
Hali kwa sasa hapa kwetu ni noma, kwa sababu watu wanaogopa, na kwa customer pia wanaanza kuogopa ile wakisikia shatokea tayari fujo, mpaka wiki moja hawaji dukani kununua. Kwa kweli hapa biashara sasa ishashuka chini kulingana na zile hali zilizotokea kutokea mwanzo mpaka hivi sasa, bado hakujakuwa na hali nzuri ya kibiashara.
Jambo gani inafaa labda kufanywa ili labda wananchi waweze kuwa na imani katika mtaa huu?
Unajua security ndio kila kitu. Mtu kama maisha yake kila wakati ana ya mikononi magaidi, tutakaa vipi? Inakuwa ni kitu ya kutishia na ni ya kushangaza. Tunaonelea kama inawezekana serikali ifanye kitu.
Labda ifanye nini?
Serikali itafute mbinu zingine, wache zile ambayo inatumia.
Msikilizaji, ni kwamba katika pilka pilka zangu za kuzuru eneo la Majengo nimeweza kukutana na Abu Islam ambaye ni mmoja wa wenyeji katika mtaa huu wa Majengo.
Hali hii imetuathiri vibaya sana. Majumba mengi yamekuwa ni tupu, wapangaji wameanza kuhama, biashara nyingi pia zimeanza kufungwa kwa sababu uchumi umeanguka eneo letu, na sasa imefikia hadhi wenye majumba ambao waliwekeza pesa zao katika kujenga hawezi kupata chochote. Pili, masala ya uchumi ndo uti wa mgongo wa taifa lolote na eneo lolote. Hivi sasa kama unavyoona, ukitembea utakuta baadhi ya maduka yamefungwa, baadhi ya wenye maduka wakilalamika, wenye majumba wanalalamika, wapangaji wanatoka. Kusema kweli, hii ni hatari kubwa sana kwa upande wa uchumi na maisha ya wakazi wa Majengo.
Wewe kama mfanyabiashara labda wasemaje kuhusu hali hii?
Hii hali imeleta udhoofu biashara. Ni kama tu vile umeona juzi watalii wamekimbia. Unajua tunategemea watalii huku pia wanatuletee ushuru, ule ushuru ambao tunatoza kule kwa watalii. Na biashara zetu hizi kama hizi unaona.
Ni dereva tukutuku. Nilipitia hapa Sakina hapa. Yaani nikavamiwa na jamaa ile hapa mtaani. Alitaka kunipora, mzee mwingine ndio akanitetea pale.
Kisha nikataka kujua upande wa vijana wakazi wa eneo hili, wenyeji wa eneo hili, labda wanasemaje kuhusiana na hali hii.
Kulingana na mtaa sai, twashukuru tumetulia. Pia kulingana na ile sai ile wiziwizi pia wanaanza kufuatafuata na wenye mtaa ili tukomeshe vita, pia kusiwe na ukabila. Pia nashukuru sai nowadays kumetulia. Tatizo hatuna kazi. Umeona? At least tukiwa na kazi ndo tutafanya kazi. Tuko zibarazani, tuna waste time. Sasa sisi tuwaomba kama mbunge, makonsela, at least atupe kazi, hata kama kufagia barabarani katika, najua kazi nyingi brother. Pia fujo litatua kwa sababu gani? Wakati ule kama kuna ufujo, wengine kwa kazini, pia kwa amani utulivu itatulia.
Bwana, mimi ni Mohamed Mwinyi bwana Zedi. Toka kuzuke vita vile watu wanagura na sisi tuna mategemeo, tegemeo letu ni hayo majumba yetu. Sasa sijui mweza kufanya nini yani kusuluhisha hii mambo. Serikali ifanye bidii ya kuzuia maasi yasitokee.
Wewe ni mfanyabiashara na kuona umefungua duka lako hapa, labda nikuulize tu, wewe hali hii wachukulia vipi?
Hali hii si nzuri na iliweza kutuumiza sisi wafanyabiashara, hata wengine wafanyikazi unapata nakwambia sitaki hapa. Huyu jamaa jirani wangu mfanyikazi wake alidungwa kisu, nayo hiyo family wakaja pale wakazungumza, kamalizana, akapelekwa hospitali, lakini sasa hawezi, maanake utumbo walukata, hawezi hata kusimama. Hiyo kazi imebidi awache. Sasa hofu hiyo, vijana wengine wakasema huku kama kazi ni hii hatutaki.
Mimi mwenyewe nikiwa victim pale nilipokuwa naishi imebidi nihame, kwa sababu hujui ni saa ngapi vitaanza na ni saa ngapi yatatokea maafa. Kweli uchumi umezorota pale, kwa sababu kama ni wenye mabucha wamefunga, maduka mengi hayana wateja na nyumba watu wamehama, mimi mwenyewe nikiwa mmoja wao.
Tumejaribu kuwasiliana na kamishna wa kaunti ya Mombasa Bwana Nelson Marwa ili atupe labda maoni yake kuhusiana na hali hii ya baadhi ya wakazi kuhama mtaa huu wa Majengo.
Kama mtu anataka kuhama aende kwa estate ingine, you have no control over that. Ako na democratic right kutoka Majengo aende estate ingine aishi. Pia viongozi, kazi ya viongozi, wajibu wao, waona wakae chini, waingizane, usalama uwekwe Majengo. Hata wakati watu wanahama kwa hiari yao, how does the government come in?
Naam. Nimeweza kukutana na jamaa moja ambaye ni mwathiriwa wa ghasia katika eneo la Majengo, maana aliweza kujeruhiwa kukatwa mkono.
Kwa majina naitwa Hosea Gitau Kuria. Hiyo siku kitu saa 11:30 nistukia tu vijana wametapakaa kutoka kwa fire, wanakuja revenge kule Majengo. Kwa kuna mtu wao alikuwa ameuawa kule Majengo pale karibu na Sakina. Sasa mimi pale nilikuwa busy, nilikuwa kazini kwangu nanyoa, ndio wakaingia kwangu kazini na wakaanza kunikatakata. Kisha na maana walizuiliwa kuingia kule Majengo. Sasa wakawa sasa wamewekewa gadi pale msikiti Sakina pale, na hayo mambo yakaisha hivyo, na mimi nikapelekwa hospitali
Baada ya kukatwa, maana naona kweli mkono umekatwa na hauko tena. Baada ya mkono wako kukatwa, je, hivi sasa biashara yako bado unaendeleza pale Majengo?
Pale Majengo. Hata sikurudi tena, kwa nilienda nikatumana vitu vyangu vikachukuliwe, nikapata hakuna kitu hata moja. Sasa ikabidi sasa mimi na Majengo ni basi. Sasa inabidi mpaka mtu awe sasa yeye ndiye security mwenyewe sasa. Kwa huwezi amini serikali, kwa security yake siamini mimi.
Naam, msikilizaji, kutoka hapa Majengo ni kwamba nimekuwa mtayarishi na msimulizi wa makala haya. Jina langu mimi ni Ibrahim Jafar Olum.